Watanzania wametakiwa kuendelea kuchukua tahadhari ya ugonjwa wa uviko 19 licha ya ugonjwa huo kuonekana kuwa umepungua na hivyo kufanya sheria za udhibiti wa ugonjwa huo kulegezwa. Wito huo umetolewa leo na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye amesema kuwa pamoja na Tanzania hivi sasa kupata ahueni ya ugonjwa huo, lakini bado ugonjwa huo upo, huku akisema suluhu yake ni kuchanja chanjo. Itakumbukwa kuwa nchini Tanzania kwa mara ya kwanza ilitangaza mgonjwa wa virusi hivyo mnamo Machi 16 mwaka 2020, ambapo baada ya kuthibitishwa kwa ugonjwa huo, serikali ya nchi hiyo iliongeza sheria za kukabiliana na ugonjwa huo.
Kwa hiyo gonjwa hili bado lipo, unafuu wake ni chanjo. Chanjo bado zipo, bado tunazo. Vituo vinaendelea kutoa chanjo. Ni waombe wale wote ambao hawajachanja, unafuu wako kujikinga na hili janga ni kuchanjwa, kwa sababu linapokuja hatujui linakuja na spidi gani. Kwa hiyo hata ikikupata inakupata nyepesi nyepesi. Mfano mzuri kwa jijini hapa Dar es Salaam na maeneo ya miji ambao watu wamechanja sana. Phase 3 ya lile janga ilipokuja ilikuwa kama vimafua vya kawaida tu. Unapimwa vipi? Ah, imo bwana, imo sawa. Lakini uko fiti, unakwenda na kazi zako. Sana utaambiwa jifiche siku 3 alafu njoo upime tena. Kenda ukipima tena kama imo unaambiwa jifiche tena siku 3. Haimo, unaendelea na kazi zako. Lakini hata zile siku 3 unazojificha unaendelea na kazi zako, kwa sababu huumwi wala husikii chochote, kwa sababu chanjo imekulinda. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, nendeni mkachanje, chanjo zipo na hazitozwi fedha, ni bure. Na kwenda tunasema naomba kuchanja, unachanjwa, unaondoka, unakwenda zako.
Kwa sasa hakuna dawa, ni chanjo tu ndiyo yaweza kumkinga mtu dhidi ya virusi hivyo ambavyo hivi sasa dunia inashuhudia wimbi la tatu la ugonjwa huo. Kwa mujibu wa tathmini ya shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO iliyotolewa Juni 2, 2022, vifo vya virusi vya corona katika ukanda wa Afrika vinatarajiwa kupungua karibu asilimia 94 mwaka huu ikilinganishwa na mwaka jana ambapo janga hilo lilikuwa katika kilele cha athari zake. Rais Samia anasema ugonjwa huo bado haujajulikana ni lini utaisha.
Janga la uviko kwa sasa tumepata ahueni, barakoa hazivaliwi tena, watu tunapumua kwa raha, lakini dude hili hatulijui lini linachipuka tena, hatulijui linakuja tena kwa kasi gani. Tunasikia tu huko limeonekana, kumefungwa huko, Mungu apishe mbali yaishie huko, na pengine huko yaondoke kabisa, kwa sababu ukisema yaishie huko na Watanzania tunavyosafiri tutakwenda kuyachukua huko huko tuyalete. Lakini tumuombe Mungu ayaondoshe kabisa, yaondoke kabisa, yasiwepo, ili dunia iweze kuendelea na mambo yake.
Kwa mujibu wa WHO, kupungua kwa idadi ya wagonjwa na vifo mwaka 2022 kunatokana na kuongezeka kwa chanjo, uboreshaji wa hatua za kukabiliana na janga hilo na kinga ya asili dhidi ya maambukizo ya hapo awali ambayo ingawa hayazuii maambukizo tena, yanazuia hali ya wagonjwa kuwa mahututi inayoweza kusababisha kifo. Nchini Tanzania imefikia miaka miwili tangu kuthibitika kwa uwepo wa ugonjwa wa virusi vya corona na hadi kufikia tarehe 15 Machi 2022, jumla ya watu 33,789 walithibitika kuwa na maambukizi ya uviko 19 na watu 803 wamepoteza maisha nchini humo. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya nchini humo ni kwamba Machi 12, 2022, jumla ya watu 2,820,545 wenye umri wa miaka 18 na kuendelea walipata chanjo kamili dhidi ya ugonjwa huo. Idadi hii ni sawa na asilimia 9.17 ya Watanzania milioni 30,740,928 wenye umri wa miaka 18 na kuendelea ambao wanakidhi vigezo vya kuchanja. Hata hivyo, idadi hiyo bado hairidhishi kwa kuwa ili kufikia kinga ya jamii inapaswa kuchanja angalau asilimia 70 ya watu wenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Mwanzo TV.